Hapa mwili ukingoja siku ya parapanda ya mwisho. Tunaomba ya kwamba jamii ambayo imebakia Bwana ifarijike, neema ya Mungu itoshe. Kwa Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Basi engineer, fungua pole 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 pole, peleka pole sana. Basi wapenzi wa Mungu, watoto wake Mungu, ilipendeza Mungu kupeana ndugu Cyrus duniani kupitia wazazi wake Mama Selina na Baba Paul ambao walienda kitambo, na roho yake imezimika mwili ulipochoka, na Mungu akang'oa hiyo roho akaenda nayo. Na leo hii tuko hapa turejeshe mwili wake ardhini, ungojee kulingana na vile neno la Mungu linasema, kila mwanadamu anaishi duniani siku ikifika roho inatoka. Kwa hivyo mwili wako unapowekwa pale, mfupa zitatulia pale. Siku ya parapanda ikifika, neno la Bwana linasema wafu waliokufa ndani ya Kristo watafufuka, na hata wengine wale ambao kwa mjua Mungu nao pia siku hiyo utafika watafufuka, ili waingie ndani ya hukumu wa Mungu. Roho yake kwa Mungu na mfupa zake zatulia kabrini. Tuombee jamii iliyobaki, watoto, mama na wale wengine wote wa mji huu, mkono wa Bwana utawaongoza. Tuseme amen. Amen. God bless you so much. Tukutii kutoa kwenda muendelee. Maliza haraka tuondoke. God bless you so much. God bless you so much. Tuliona tukimaliza haraka hiyo tumalize. Wageni warejee kwenye walikotoka. Mbarikiwe. Tuendelee kutulia hivyo tunapozika mpendwa, huwa ni vyema tutulie, na ndio heshima kubwa. Na wapenda nyote mnafurahia jamii, Bwana atawatunza mnapobaki.
Utanipa njia hapa.
Msaidiwe kubeba hizi, nafikiri ndio utoe haraka. Ndio, msaidie,
Naomba njia hapa tafadhali.
asaidiwe.
Thank you. We here.
Nipate pia vijana wengine nao watasaidia kubeba hizi mbao. Hizi mbao, my young friend. Fanya hivyo rafiki, may God bless you so much. Hebu toweni, alafu nyinyi muendelee kufanya kazi nzuri. Asante ndugu yangu, asante sana rafiki. Thank you so much.
Kidogo, thank you.
Tutatulia, tuendelee, tumalizie habari hiyo. Hiyo ibada ya kaburi tuimalize. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Yeye huzaliwa ili apate mashaka kama vile cheche za moto zirukavyo juu. Mwili wa ndugu wetu Mheshimiwa Cyrus Jirongo umevikwa mabuu na madongo ya udongo. Yeye alitoka tumboni mwa mama yake Selina ali uchi, naye anarudi kule juu tena uchi vile vile. Jina la Bwana litukuzwe. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walio wa mbinguni. Na kama vile Cyrus alivyoichukua sura yake yeye yule wa udongo, kadhalika anachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kwa hivyo Cyrus, kwa jasho la uso wako umekuwa ukila chakula, na sasa unairudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi, tachukua na mkono, kwa maana Umavumbi, mavumbini unarudi, udongoni unarudi. Na Mungu atutunze jamii yako. Napoelekezwa utulie hapo chini, makuhani twasema, na jamii hii Mungu aipe uzima. Everybody asema amen. Amen. Praise the Lord, amen. Amen. Kama umesimama hapo sema amen. Amen. Hivyo Mungu atunze mji. Mji huu ulikuwa mji wa mzee Paulo baba yetu. He was also a father. Mzee mngwana kabisa. Na makanisa ya hapa ndio nilete. Kwa hivyo mnapobaki jamii hii Kitale, mama anawa hapa, mama Ann na watoto wote na jamii hii, mkono wa Baba wakumbatie. Yehova Mungu wa rehema, baraka na neema, neno lako tunapolisoma latuambia ukachukua udongo ukafinyanga ukafanya mwanadamu, na ulipomfanya uliweka spirit yako ndani yake ili afanane na wewe. Hivyo ndugu wetu alipokuwa barabarani, twasikia ni barabara, tuelewi, tumeshindwa kujua, wewe umejua kuliko sisi. Lakini vile neno lako linavyoniambia katika Mwanzo 9 mstari wa 6 ya kwamba anayeua mtu kwa upanga, yeye pia atauawa kwa upanga. Haya mambo tunawachia wewe. Umejua kifo cha Cyrus, utasimama mwenyewe, utaleta vengeance, kwa maana ni Mungu. And all powers and all principalities, mapepo aina mbalimbali ambayo angejifunika sura yake arejea duniani kuja kujaribu kuharibu, tunakemea shetani ashindwe.
Ashindwe.
Wageni wake wana imani ya kwamba Baba amesikia. Jamii yake pia utaitunza, maana wewe ni Mungu. Hata fundi waliochimba, waliotengeneza kaburi tena na waombea, naamini umefanya kwako Yesu, ninauza nikiamini.
Amen.
Tuseme amen. Now this is what I'm following. Nataka nifuatishe hii. Nimefundishwa na fundi, wangependa wajenge hapa. So nitapenda mama director, mko wapi? Mupo? Mupo? Mtaimba, maana ni wakati naambiwa tutaweka maua tuachie hawa. Na kabla hapo labda mtapenda mzike kidogo, I don't know, watu wana tabia yao. Nipe hiyo mchanga kidogo wape kama wanaweza nani ajisikia kuzika kidogo, maana mimi nilimaliza. Mimi nilimaliza kama padri. Ukijisikia fanya hivyo.
Pete ingine pande hii.
There's nothing wrong. We can also bury both of us. Sisi wote tunaweza bury. Hamna shida. Walio na imani hiyo wanafanya, wasio na imani hiyo pia wanasikia mzuri. Imekubalika kufanya hayo? Ndio. Ndio. Na hata usipoweka mchanga hutamuona. Yuko tu sawa sawa. Cyrus alikuwa mkongwana. Wachungaji hawawezi fanya hiyo, wanaelewa sana. Yesu ni Bwana. Haya, haya, mama director. Mama, are you there? Kuna mama wa kanisa hapa? Anzeni. Wako hapa nini? Team. Tafundisha vile mtaweka maua. Waimbe kidogo ndio tuelekeze mambo ya maua. Haya. Ya, unajisikia unaweza kufanya hivyo tu, hamna shida. Wewe fanya hayo, fanya hayo, fanya hayo. Tunaelekeza. Amen. Kwanza nikasema basi, basi, basi. Oh, yeah. Mumemaliza ama bado? Simemaliza, nielekeze habari nyingine. Mama, ni wakati wa kuweka maua. Muna maua yenu na imani? Mama director. Mama, pande, pande. Panga, panga hiyo maua mama.
Mchanga ni kidogo tu.
Hey. Maua, maua.
Mama, tumejua vile umepanga hiyo maua.
Piteni na maua.
Hivyo ile familia mnawapa wanaanza, alafu mnapanga vile mlikuwa mmejipanga. Tusonge kidogo, tunaweza
Leta maua, leta familia, leta familia.
ya elekeza tu.
Patia mademu. Leta ingine tena.
Then you remove a little bit, you remove a little bit so that we muna move a little bit kidogo tu hapo nyuma. So, sasa tutaweka maua hapa basi. Elekeza mambo ya maua mtumishi.
Thank you so much.
Haya, mama, tutaanza na mama mkubwa.
Sasa watu ona. Hatukuja vile zimepangwa.
Ma
Nani anaelekeza sema maua? Kuna za watoto,
sasa move kidogo hapo tuweke maua huko.
Wangeweka pale.
kuna zile za leta vile tumepanga.
Mama Ann yako iko wapi ni mami?
Naomba msonge hapa, hapa ndio wanakuja kuweka maua.
Iko sawa?
Songa kidogo tu, just kidogo kidogo.
Sawa.
Basi.
Baba.
Haya, kujeni huko. Wamama, kujeni pande hiyo.
Na hii
Mwelekeze namna hiyo.
Kidogo tu.
wasonge pia wachukue watoto wa marehemu.
Mtafuatana mbio mbio tu.
Si wanapiga picha.
Safi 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 safi.
Sasa si ndio
Sijali. Sasa
Au wakimaliza watapanga.
si ndio hiyo sasa.
baadaye. Basi tutulie tuendelee. Nafikiri kuna mama mkubwa, nafikiri mwajua vile mwafuatana. Hebu weka vile unafikiria.
Kujeni pale.
Kwa hivyo tunafuata watoto pia.
Sasa mweke
Rudini pale.
Watoto mnaweka nyuma ya hizo.
Ngoja, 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 wacha warudi pole pole. Wacha simameni kwanza.
Watoto
Simameni kwanza.
mnaweka nyuma na pale tunaendelea kusonga nyuma kidogo because of the space. Wamama wameshaweka maua tayari, sasa ni watoto.
Wacha warudi huko ndio watoto wapite. Sukuma nyuma. Na watoto ambieni kuja hivi.
wekeni maua yenu.
Watoto ambieni kuja.
Watoto kujeni hivi, tunaweka nyuma ya hiyo maua ya wazazi.
Watoto kujeni, kujeni. Kuja, kuja. Come with your flowers.
Kanisa pia mtajiandaa, mtafuata nyuma.
Simameni hapo.
Haya, watoto simameni hapo mpigwe picha.
Weka tu. Lota.
Simameni hapo mpigwe picha ina line. Haya, panga hiyo tu.
Haya, ona.
Bado tusongee kama turudi, tuwapatie nafasi tafadhali.
Turudi nyuma kabisa pale.
Mshike maua au mnashika hivi sawa. Kwa sawa, shikeni. Asimama tu kwa laini, mtu asisimame nyuma ya mwingine.
Dada mmoja, dada mkubwa ako wapi? Chukua hii. Dada ya mheshimiwa mkubwa ako wapi? Dada ya mheshimiwa mmoja akuja achukue hii.
Okay. Haya, jaribu kushika maua mzuri, jisome dadi. Hiyo hiyo, badilisha yako hiyo. Hiyo ni gani?
Haya, mwingine.
Haya, wekeni, wekeni tafadhali. Tuomba muziweke. Haya, dada pia enda pale. Pande hii tusiweke hapa sababu weka pande ile.
Hapa kuna kazi. Walio nyuma mtasonga.
Haya.
Haya, mkiweka msonge tafadhali, watoto wetu songeni.
Haya, mkiweka mnasonga.
Ndani unaweza
Sema mnasonga.
Dada tusonge pale, dada.
mama Zipora.
Haya, kujeni.
Tusonge pale.
Haya, tonga mtoto, tonga, tonga.
Madada tusonge pale.
Kujeni kabisa bwana hivi.
Dada za marehemu ako wapi?
Pita, pita, pita.
Kuna mwingine?
Nyinyi songeni.
Chukua hiyo.
Vuruta, vuruta hiyo laini huko nyuma.
Mwingine?
Yeah.
Vuruta, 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 vuruta laini.
Kuja.
Pale pale. Pale.
Peleka huko nyuma.
Sister mwingine?
Ngoja, ngoja kijana. Songa nyuma kidogo.
Tusonge karibu hiyo miti kabisa, turudi nyuma. Dada tusimame hapo kwanza, ndizo picha, alafu shika mzuri, angalia mbele hivi.
Simama hapo kwanza mtoto.
Shika, ona, shika mzuri, angalia mbele maua hivi eh. Alafu songa hivi, songa hivi.
Haya, watoto songeni nyuma.
Asmani
Pendua iangalie mbele hivi. Ah ah, sio hivyo.
say
Ona vile hao wameshika, vile hao wameshika.
Weka tu, weka tu.
Haya, wekeni chini.
Itapangwa baadaye. Weka tu chini.
Wekeni chini nyuma ya hapo.
mama.
Haya.
Haya, kanisa kujeni pia. Watu wa kanisa kujeni.
Committee chairman yako wapi?
Haya, kujeni. Kuja nyuma.
Watu hao madada sogeni hivi, madada sogeni hivi.
Songeni sasa.
Nafasi patikane pale
Watoto, mtoto, tafuta usoni.
Haya, wamama wa kanisa na ambao kujeni hivi tafadhali. Twende kabisa pale.
Kuja mpaka mwisho.
Alafu ndugu.